Kwingineko ni kwamba wapelelezi wa DCI wamemhoji dereva wa basi la kampuni ya Climax Titus Kamau Githinji kuhusiana na ajali iliyosababisha kifo cha aliyekuwa mbunge wa zamani wa Lugari Cyrus Jirongo na pia aliyekuwa waziri. Titus Kamau anatakiwa kuwajulisha katika makao makuu jijini Nairobi ama kujiwasilisha mnamo tarehe 29 Disemba. Jirongo aliaga dunia kufuatia ajali iliyotokea mapema Jumamosi wiki jana kwenye barabara ya Naivasha kuelekea Nairobi. Aidha, wapelelezi wanadai uchunguzi wa kina katika kifo kuhusu kifo cha waziri huyo na mbunge huyo wa zamani Cyrus Jirongo, ikiwemo kutafuta kanda za CCTV za barabara kuu ya Nairobi Naivasha. Aidha, wapelelezi wameibua maswali makali kuhusiana na chanzo cha Jirongo kutumia gari lisilo ama asilolimiliki.